Suala huyo ameuliza kwamba hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alosema yoyote mwenye kutawadha basi yale maji yakiteremka, yale maji ukisukutua hutoa madhambi yale yaliyofanywa na mdomo, yaliyofanywa na meno, yaliyofanywa na ulimi. Unapoosha uso, yale maji yakidondoka hudondoka na madhambi yaliyofanywa na uso, mato, midomo, kila kitu. Ukiosha mikono madhambi. Sasa suala lake ni madhambi makubwa au madhambi madogo? Madhambi makubwa hayasameheki ila kwa kukusudia kuyaomba msamaha. Madhambi makubwa hayasameheki ila kwa kukusudia kuomba msamaha. Na madhambi makubwa ni maalumu, yametajwa. Mathalan, madhambi ya kumvundia mtu cheo chake, kumtukana, kumfedhehi. Haya ni madhambi mabaya. Haya ni madhambi hushinda hata shirki. Astaghfirullah. Hushinda hata riba. Hushinda riba. Madhambi ya kumkosea mtu heshima, ukamsema yule fulani msimuone namna hii, yule nshoga, yule malaya, yule msago, yule ni basha. Madhambi haya hushinda kula riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna arba riba irdhul mu'min, riba mbaya ni kumvundia heshima Muislamu mwenzako. Watu wanamheshimu, wewe ukaanza kumtuka, ukaanza kumvunjia heshima kwa kumsambazia machafu, na siku hizi amekuwa ni mengi. Ajabu binadamu, utakuta majirani wakaa, jirani ameibiwa, hakuna jirani ajuao, lakini jirani ule ule akipitisha mwanamke au mwanamume, watu wanasema fulani bwana tumemwona akipitisha. Nyie hamkumuona jambazi alokuja akavunja kufuli, akaja na gari, akabeba mizigo, hamkumuona, lakini umbea mumeuona. Subhanallah, haifai jamani, ni kufedheheana, ni jambo baya sana na hatari. Waweza ukamfedhehe mtu, yeye akataka msamaha kwa lile kosa alolifanya, wewe ukasahau kuomba msamaha kwa ile fedheha uliomfedhehi, ukaenda ukaadhibiwa kaburini. Wengi leo makaburini waadhibiwa kwa fedheha na aibu walioaibisha wenzao. Tahadhari sana, tahadhari sana, tahadhari sana, tahadhari sana.